Kwanza tuwahongere sana UNESCO kwa kuchukua hatua ya kuanzisha siku ya Kiswahili ulimwenguni. Maana tumekuwa tunakizungumza Kiswahili miaka mingi tu, lakini mpaka wakachukua hatua palikuwa na sababu kuu, na tunahisi kwamba ni kwa sababu waliangalia idadi ya wazungumzaji wa lugha ya Kiswahili ulimwenguni kuwa zaidi ya watu milioni 250, wakaona hii sio lele mama, ni idadi kubwa, na ufaafu wa lugha hii ni kwamba ni lugha ya kibiashara. Na sasa hivi ili kukibidhaisha Kiswahili katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Afrika nzima kwa jumla na ulimwengu mzima, wakaona tujishebedue na siku hii. Kwa hivyo kulijibu swali lako, naona kwamba ni manufaa kwetu kama wapenzi wakereketo na wataalamu wa Kiswahili kuwepo kwa siku hii, kwa sababu kwanza ni ishara kubwa ya kutangaza utamaduni wetu, uhalisia wetu na pia lugha yetu. Ndio.
Sasa mbali na kwamba ni maadhimisho ya siku moja, unadhani kwamba ni kitu gani ambacho wapenzi wa Kiswahili wanaweza kufanya kila siku ili isiwe kwamba Kiswahili ni kinaadhimishwa siku moja tu?
Kwa kweli ujio wa siku hii peke yake ni hatua kubwa. Sasa ni jukumu letu sisi wenyeji wa kuhakikisha kwamba hiki Kiswahili hatukizungumzii siku hii peke yake, tunaanza kuwapatia changamoto. Manake kasumba iliyoko kwetu sisi ni kwamba wewe ukizungumza Kiswahili ima uonekane kama ni mtu wa chini sana, kiwango cha chini sana kwenye jamii, au hukwenda shule. Sasa hiyo kasumba ndio inawafanya watu wengine wanaona kwamba kukizungumza Kiingereza pia ufahari mkubwa, wewe utaonekana msomi, utaonekana mjuvi zaidi, lakini si kweli. Hii lugha ni lugha ya mazungumzo, ni lugha ya biashara, na sisi tuna jukumu la kuanzisha vitu mbalimbali, programu mbalimbali, vipindi mbalimbali, ili kuhakikisha Wakenya wanaanza kuwa na uzoefu. Isije ikawa tunang'ang'ania ile kauli ya kitambo kwamba Kiswahili kilizaliwa sijui wapi, sitaki kutaja nchi, kikaja kikapitia Kenya, kikaenda kufia kwingineko. Hapana, Kiswahili kilizaliwa Kenya. Hapa ndiko chimbuko la Kiswahili ulimwenguni. Na watu wanafikiri kwamba Kiswahili kimeanzia Tanzania. Sasa hiyo ni kasumba tu, kwa sababu wale kule wana uzoefu wa kila siku wa matumizi ya lugha ya Kiswahili. Sisi tuna unyoofu wa lugha yenyewe na tunafaa kuwa na uzoefu wa hii lugha kwa kuidunisha kwa watu wengine. Tuwaambie Wakenya wenzetu, jamani, lugha ya Kiswahili ni yetu na si ya watu waliozaliwa pwani tu. Ukiwa umezaliwa Turkana, Busia, Kwale, Mombasa, Amu, Murang'a, lugha ya Kiswahili kwenye katiba ya Kenya sura ya 2 ibara ya 7 inazungumzia kuhusu lugha tatu rasmi za nchi. Ya kwanza ni Kiswahili, ya pili ni Kiingereza na lugha ya tatu ni lugha ya ishara. Kwa hivyo kama lugha ya kwanza ni ya Kiswahili kwenye katiba yetu na hatuna hata nakala rasmi ya Kiswahili ya katiba, tuna changamoto kama nchi na tuna changamoto kama Wakenya. Kwa hivyo ni jukumu letu sisi kuishawishi serikali, kushawishi asasi husika kama vile wizara inayohusika na masuala ya tamaduni ambayo humo ndipo nyumbani kwa lugha ya Kiswahili, kwamba wajitahidi angalau pawe na baraza la Kiswahili. Tumeimba, tumepiga kelele, tumelia kwamba pawepo na baraza la Kiswahili ili angalau kukuza lugha hii.
Una imani kwamba baraza hilo litapatikana mwaka huu?
Hilo sijui, manake wahusika wakuu ni asasi husika za kiserikali ikiwepo wizara inayohusika na masuala ya tamaduni. Kwa hivyo kama wataweza kulipalilia swala hilo, walipigie debe bungeni, manake mswada huo nadhani uko bungeni, umeshasomwa mara ya kwanza, umesomwa mara ya pili, nadhani bado mara moja tu. Ikishapita hiyo hatua, nadhani tunaweza kuanza kupiga chereko na nderemo kwa kushangilia kwamba angalau pana uwezekano kutakuwepo na baraza la Kiswahili.